Ninafanya nje na ule utaratibu ambao Mheshimiwa Rais alitegemea nifanye, ila kwa sababu naona kwamba hili nalo nikilifanya linakuwa ni la nyongeza na lina manufaa katika jamii, basi huwa ninafanya. Kwa hiyo hata nyinyi mnapoombwa, mnapoamriwa, maana nafahamu nyinyi maombi kwenu ni machache, mengi ni amri, sio? Ndio. Tuzipokee zile amri, tuzifanye kwa moyo mmoja. Tunapozifanya kwa moyo mmoja inakuwa inaleta afya. Na wote tutambue kwamba haya mafunzo manufaa yake ni makubwa kama nilivyotangulia kusema huko mwanzo. Basi kwa wale wenzetu ambao ni watoro, inapotokea siku leo amekuja, kesho hajaja, kesho kutwa akija, mumpe elimu kwamba anachokifanya ni kosa. Unapokuwa nje ya utaratibu, una uwezo wa kufanya mambo yako kwa uhuru. Mara unapokubali kuingia kwenye mkataba na kikosi cha jeshi la akiba kama hivi kipengele cha mgambo, basi ujue tayari upo kwenye utaratibu, tayari utakuwa unafuatiliwa, tayari unaweza kujikuta unapata adhabu wakati ulikuja kwa hiari. Sasa vile ambavyo mmejitokeza kwa wingi na kwa hiari, basi washaurini wale watoro wote warudi, na wakirudi muwashauri watulie ili waweze kupata mafunzo yote kikamilifu. Kwa sababu leo ukija, kesho ujaja, ile siku ambayo ujaja mafunzo si yanaendelea? Kesho kutwa unavyokuja, yule mkufunzi hawezi kurudi yale ya jana kwa sababu wewe ukuwepo. Unakuwa tayari unajitengenezea mapungufu. Unakuwa wewe ni askari ambaye una mapungufu. Kile kipengele kilichofundishwa ile siku ambayo wewe hujaja, tayari wewe utaleta shida. Wenzio wamepeana ishara, jana walifundishwa labda matumizi ya ishara fulani, mkisikia hivi unatakiwa ufanye hivi ili uweze kujikomboa, ili usiweze kuvamiwa. Wewe kwa sababu ukuwepo, wenzio wanapeana ishara, wanajiokoa, wewe umetoa macho. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ni vema haya mafunzo tukayafuatilia mwanzo mwisho bila kulegalega hapo katikati. Inapotokea tatizo la afya, kila mmoja atagundua kwamba hii iko nje ya uwezo wake. Kwamba leo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2018 nimefungua rasmi mafunzo haya ya Jeshi la Akiba kata ya Mamba.
Go stop! Hurry up! Mr. Cool, stand up. Kaa chini. Weka chenja.
Mambo kije goalkeeper.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mgambo wakati wa amani hufanya kazi zaidi na jeshi la polisi, na wakati wa vita huenda vitani kama mwanajeshi na huvaa kombati kama mwanajeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nikukumbushe, wakati wa vita Uganda, wanamgambo wengi walipigana katika vita ile, na mara baada ya vita kuisha, wanamgambo wengi waliajiriwa katika jeshi la wananchi wa Tanzania, Tanzania People Defense Force.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mgambo pamoja na mafunzo ya mbinu za kivita pia wanafundishwa ukakamavu wa mwili, nidhamu nzuri, kuwa wazalendo, kuwa na uzalendo wa taifa letu kwa kulipenda na kulitumikia katika nyakati zote za amani na kutoa msaada katika majanga mbalimbali yanayoweza kulikabili taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mwitikio huu mzuri wa wanamgambo hawa walio mbele yako, pia wapo watu wanaowabeza hawa wanafunzi, wanaowabeza na kuwadhihaki kwamba ati wamekosa kazi za kufanya.